Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Duale. Mheshimiwa Rais, mimi pia niko na mambo machache, labda ni matatu kama wewe tu. Jambo la kwanza, nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umewahi kurejesha Amboseli mikononi mwa community ya Maa. Umepitia kwa njia zote, ulikalisha kikao cha cabinet tukapitisha, umepitisha kwa njia ya kisheria, na tumekuwa na sherehe hapa ambayo imeonekana na ulimwengu mzima, ukirejesha Amboseli mikononi mwa Wamasai kupitia kwa county government ya Kajiado. Tunasema heko, tunakupongeza. Hata sasa wale mababu zetu ambao walienda zamani kama Lenana, na mimi naambiwa hii rangi ni ya Laibon kama yeye. Pia kuna wazee wetu Oloitiptip, wazee wetu Ole Ntimama, John Keen, Murumbi. Hawa wazee sasa mifupa yao na roho yao zitalala salama, kwa sababu umetimiza jambo ambalo walikuwa wakitetea kwa muda mrefu, na kila wakati ilikuwa inaponyoka, lakini kwa kupitia kwa mikono yako imefanyika. Jambo langu ambalo pia nataka niongeze hapo ni kuwashukuru jamii ya Wamaa, governors wetu wote, Lenku, Ntutu na Lelit kutoka Samburu. Katika msituni kwa savana wanasema the lions hunt in a pack. Simba inawinda kwa mpango wakishirikiana. Mimi nataka niseme kweli, nimeona Wamasai ni simba. Ikiwa Mmasai yuko Samburu ama yuko Kajiado ama yuko Narok ama yuko pahali pengine hata Arusha, nimeona kwamba nyinyi kama kuna lengo na kuna wazo na kuna nia, mnakuja pamoja na mnatatua. Heko kwenu, kwa sababu ni mfano mzuri sana kwa taifa letu. Mr. President, you have also demystified something. The biggest threat to conservancy was never the Maasai community. The biggest threat to conservancy was never the Maasai community. This is a mistake, a fallacy that has been propagated for generations. What you have shown today, that the biggest threat to conservancy is not the Maasai, but unregulated commercial interests laced with greed. Hapo ndio tumekuwa na shida katika taifa letu. And what you have put in place is the beginning of ensuring that there is restoration and respect for conservancy as the Maasai have always done. They are the true protectors and defenders of the savannah. We salute them. Finally, Your Excellency, leo nimeona ng'ombe ambayo mimi sijawahi kuona. Hata wakati walikuwa nasema wanakupatia ng'ombe, Lenku alikuwa akicheza anasema, na huko kwenu kweli mnafuga ng'ombe? Nitamjibu kisiri hapo chini nyuma ya tent. Lakini nataka niwashukuru because the breed that you have kept is exceptional. Ng'ombe safi sana.
Muzidi kufanya hivyo kwa sababu juzi tulikuwa kule Qatar na Mheshimiwa Rais na akaongea na mfalme wa huko Qatar. Ameanza kufungua kabisa ili soko kubwa ya wafugaji for livestock ipatikane kushinda pahali liko sasa. Yeye mwenyewe atawaeleza. He is really marketing for the pastoralists of this country. And that is a big message. Finally, kwa kimombo, Mr. President, we must find a new definition for the word marginalized. We must find a new definition. Kwa sababu zile sehemu ambazo watu walikuwa nafikiri ni marginalized, ambazo ziko mbali, sasa ndio zinaokoa taifa la Kenya. So we must have a new meaning because you are now the custodians of a lot of resources for the people of Kenya. May God bless you. May God take care of you. Sasa nataka tusimame, tuweke fimbo juu na wimbo wa Masai ujitayarishe. Mimi nitasikiza tu, lakini nitasema harambee, tutasema tu tamu. Harambee!